Ubungo. Ubungo ni wilaya mpya, na sisi tuna bahati sana leo kupata ujio wako na hasa katika ziara yako hii ya mji mzima wa Dar es Salaam. Mbele yako nafikiri kama ambavyo imeshaelezwa, tunao pia viongozi wetu katika ngazi ya wilaya, kwa maana ya kwanza kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo, wilaya mpya, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa na wa wilaya, watumishi ambao mpo mahala hapa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, wa mkoa nimeambiwa yuko pahala, lakini tumekuwa naye siku zote za ziara zetu. Ndugu zangu watumishi wa idara na taasisi mbalimbali ambazo tumeambatana kwa ngazi ya mkoa na wale ambao mpo kwa ngazi ya kanda maalum. Awali yote namshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa fursa hii. Ni fursa adimu ya kukaa na kutafakari na kujipima uwajibikaji wetu dhidi ya kazi tuliyopewa kwa lengo la kumwakilisha Rais katika nafasi mbalimbali ambazo tunazo. Leo ni siku ya saba, lakini ni siku ya kwanza katika wilaya ya Ubungo. Tumeanzia Kigamboni, Temeke, jana tumefanya Ilala na leo Ubungo tunaanza ziara itakayokuwa ya siku mbili. Lengo kubwa la ziara ni kupima kama tunazitendea haki nafasi zetu na kuwapa nafasi tunaowahudumia kutupa majibu ya kwamba naam, tunaye mtu anayefanya kazi katika nafasi ambayo amepewa kwa niaba ya wananchi. Serikali yetu ina utumishi wa kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa inakwenda mpaka kuwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano. Huu mfumo wote umewekwa ili kuhakikisha unafanya kazi na unachuja ili mambo yatoke kwenye mtaa yaende kwenye kata, yaende kwenye tarafa, wilaya, mkoa, hatimaye taifa. Maana yake kuna pahala kuna watu hawajafanya kazi yao. Lakini si hivyo tu, hata pale taarifa zinapopatikana ya kwamba jambo hili limefika huku, hebu tuambie afisa ardhi, hebu tuambie wewe mtaalamu wetu wa biashara, naye huitika na kukiri, ndio nalisikia kwa mara ya kwanza, ninaomba muda nilifanyie kazi. Mtu ambaye tulitegemea ndio awe na majibu. Na hata taratibu ambazo zimewekwa na wakuu wa wilaya na sisi pale mkoani ya kusikiliza kero, unapokutana na hiyo kero ya mwananchi, ukimtafuta mwenye jukumu lake hata hana taarifa. Maana yake ndio anapewa taarifa kwa mara ya kwanza na mkuu wa wilaya, ndio anapewa taarifa kwa mara ya kwanza na mkuu wa mkoa, na wakati mwingine ndio anapewa taarifa kwa mara ya kwanza na waziri mkuu, jambo ambalo linafanya uwajibikaji upungue na kuwapa idadi ndogo ya watu wanaoumia, wakati idadi kubwa watu wakifanya maisha yao kuwa marahisi na mepesi. Wengine ni watumishi, lakini wakiwa na shughuli zao nyingi, hata akija ofisini anakuja akiwa anafanya kazi zake za nje ya hiyo ofisi. Utafikiri kuna mafaili anahangaikia, kumbe anahangaikia jambo ambalo haliko kabisa kwenye hiyo ofisi. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana, na ndio maana nikasema hebu tujipime, lakini wanaoweza kutupima kiuhalisia ni wananchi. Muda wetu mwingi utakuwa ni wa kuongea na wananchi, Wananchi watatueleza changamoto walizonazo na sisi tutaona kutoka kwako kweli ni mtumishi wao, sababu ukiwa ni mtumishi wao utakuwa na majibu yao, na sisi utatushawishi ya kwamba kweli unafanya kazi yako na uliwekwa kwa mahala pale kwa ajili ya majukumu hayo. Wajibu wa kufanya kazi kwa mujibu wa vyeo vyetu. Lakini mbaya zaidi, nilikuwa najaribu kupitia bajeti ya mwaka jana, tuna bilioni 668 mwaka huu 2016/17. Pesa miradi haizidi bilioni 172. Hela nyingine inayobaki ni mambo yetu ya mishahara. Sasa mwananchi huyu ambaye analipa kodi ili sisi tulipe mshahara, tunamzungusha anapokuja kutaka huduma kwetu. Na wengine tunafanya kazi pale ambapo tumepokea maelekezo. Ukisikia tu hilo faili la mkuu bana, lishughulikie bana, sitaki ubaya na mtu. Maana yake bila kuelekezwa na huyo mkubwa faili haliendi. Wengine mpaka tuombe rushwa. Unatengeneza mazingira ambayo mwananchi ili jambo lake lipite, basi inabidi atoe chochote. Dhara makubwa yanayotokea ni kwa viongozi wetu wakubwa wanaendelea kula matusi huku sisi tukiwakwamisha.